Ah, fundi. Sasa hizi bwana. Ndugu yangu alikuwa anapita nikasema hata nisipite. Tunafahamu msafiri yule. Yaani ukimtazama mimi ni mama yake mtupu. Sasa anko anaoa. Sasa watu kwenye kamati kwambia tununueni tu nguo, akasema lazima kushona ni sasa wamepanga kama kunifunika. Nikamwambia nyinyi hamumjui fundi wangu. Mna fundi pale mtaani akishona nguo yule jamani, umeona kuna watu wawili watoto wamevaa. Watu wanapendeza. Ndio maana nikasema nije.
Baba hapa sasa ndo penyewe sasa. Yaani hapa baba ndio penyewe kabisa. So unaona kama raia huko wanatoka huko nje tu wamevaa nini nini nguo zote unaona watu wamevaa. Ni hapa.
Ndio maana nikasema hapa ndo penyewe.
Baba hapa ni kila kitu tunashona baba. Baba yani tunashona kila. Yani baba unapata mastaili ya kushona hapa. Baba tunakupiga mamshezari, mashumizi, mabrazia, hadi hiyo malingeri hapa unapata. Na ukimix hiyo yote unapata kitu inaitwa jumpsuit.
Jumpsuit. Hiyo ndo naitaka jumpsuit kwa sababu suti nikiingia ukumbini watu waseme anko wake Msafiri ameingia.
Baba hapa ndo penyewe. Hapa kinachofuata tu ni vipimo.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Takiwa utulie.
Okay.
Hiyo hapo baba, hiyo ni 18.
Na.
18.
Na.
Nyanyua mikono hivi juu. Hiyo. Ndio kwanza. Hiyo 42. Leta hiyo mguu hapo.
Okay. Hii sasa inakuwa hiyo ni jumpsuit.
Hii sasa hii ukisikia ile kwenye jumpsuit hapo, ile jam ndio hii hapa.
Okay.
Hapo shaipata kabisa, hamna noma. Leta hiyo kiuno.
Okay.
Jikaze mtoto wa kiume. Hapo bado 48.
Sasa.
Chapo baba. Baba kilichobaki ni hela. Mavipimo yote tayari nishakakamata. Hiyo shingo 18, hiyo kiuno 42, hiyo kichwa hapo fasi ya doa sina. Kichwa sijamaliza baba.
Okay.
Kitu nimekiangalia hapa. Hapa baba. Hapo unapata 11 iko hapo hivi.
Ndio.
Hapo naongeza, nataka nipige ile kitu ya Tupac hapa.
Ah, ile ndio yenyewe, ile ya kukatisha hivi. Sawa sawa. Hiyo kwa 20,000 na
22,500.
22,500 nazipata leo leo eh.
Baba.
Haya sawa.
Baba unapata leo, sema sasa shida ni nini unajua Jombi? Hapo ni natakiwa nifuate ma material huko mbele baba.
Ah, hiyo haina shida, haina shida.
Bwana chenjetu hiyo.
Hamna noma baba mjoba.
Kwa hiyo
Oya, kaa hapo msikilize fundi mwenye professionalism yake.
sawa.
Na mimi humo na professional yangu.
Mwenzako huyu. Sasa hizi bwana. But lazima hiyo suti yani uipige, uinyooshe kwamba nikiingia pale safi kabisa.
Salama kabisa. Suti gani? Suti gani?
Sasa wewe bwana vibaraka mna shida. Wewe unashangaa nini wakati fundi mkuu kanipima hapa na hela nishampa, lazima hiyo suti ipatikane leo. Ambacho ukielewe ni nini?
Sikia bwana. Mimi hapa ndo fundi mkuu. Sijui umenielewa vizuri. Huyu bwana ni mnunuzi tu wa vitambaa. Kwa naenda kumtafutia chenchi, nimemkabidhi chenchi yake hapo, nadhani umemwona kaondoka. Ndio baba.
Wewe usiniambie kwamba huyu sio fundi.
Wewe sio fundi.
Ah, fundi bana acha.
Sasa niache vipi?
Fundi mkweli ni kinyozi.